Bwana asifiwe. Ngai ni mwega hĩndĩ ciothe. Sijapotea sana, sio? Nimekaa na hii watu yangu Biashara Ward nikashikashika vitu mbili tatu, lakini siku ya leo ni siku muhimu sana, na poleni sana tumechelewa kuja kwa sababu kulikuwa na mvutano kidogo mzuri, masaa ikatugonga kidogo. Tuliketi chini na huyu bishop, mimi namheshimu sana kwa sababu tulijuana kupitia njia nyingine fani vile mmeelezewa, na wakati mimi nilikuwa natafuta kiti ya mbunge nilimtafuta, nikamwambia Bishop, umekuwa rafiki yangu, nimekuwa MCA town hii, na ukiweza kuwa MCA town hii umanage vizuri, hakuna kazi nyingine itakushinda. Nikamwambia mimi naomba uniitie viongozi wako mniombee Mungu, na mkaniita hapa, mkaniombea Mungu, tukaenda vizuri safari. Baada ya hapo mimi kweli nilikuwa kwa hii safari, lakini unajua boma ikiwa na watoto wengi, kuna ule mkubwa, kuna ule mdogo, si namna hiyo? Wakati baba wa boma akiona kuliko watoto wapigane na wasumbuane, aite watoto waketi chini kwa meza na mzee aseme kuliko boma yetu tuende tukiwa wengi kuwinda huu mnyama, si boma itapasua katikati na tutapoteza ngawira. Sasa akasema wewe first born chukua uongozi, wewe second born unaona namna gani? Na mimi kwa sababu mimi wanaamini kila kitu ni Mungu anapanga na kila kitu na wakati wake na kila mtu na wakati na mambo ya na ni Mungu analeta. Nikaona sitashindana na mkubwa wangu na sitashindana na wazee wangu, nikasema wacha nirudi nyuma, tushikilie ndugu yetu Geoffrey Kamau, tumpatie nguvu, tumpatie bendera, ang'ang'ane ili tuweze kurudisha kiti ya ubunge hapa nyumbani. Na baada ya kufanya mazungumzo na kuanza kutembea, nikaambia Mheshimiwa Kamau, mimi nataka tuanze na watu wa Mungu. Na watu wa Mungu wa kwanza ambao tutaanza na wao ni jamii moja ambayo mimi naheshimu sana kwa sababu wako na msimamo. Na hiyo jamii kuna mzee mmoja pia alilea huyu Mheshimiwa Kamau kule chini huko Machanga. Kwa hiyo mimi nikaita Bishop, nikaambia Bishop kuja. Tukaketi chini na Bishop na Mheshimiwa Kamau tukazungumza. Nikaambia mkutano wako ya kwanza viongozi wa kanisa, nataka kukutana na jamii ya hawa Akorino. Kwa nini mimi nilimwambia hivyo? Watu ambao mambo yao ni ya kiroho huwa wana mzaha na huwa warudi nyuma na huwa wakisema njia ni hii, njia ni hii. Ninyi rais aliwaita Ikulu mkaenda mkiwa wengi sana na mkamshikilia. Na mimi nimekuwa nikiona tangu nijue siasa, zile National Assembly za Mokorino imekuwa ikihudhuriwa na marais wa Kenya hii. Kuna moja mlifanya pale ilikuwa sijui ni Kasarani wakati wa Uhuru Kenyatta, naona alikuja. Kwa hiyo ukiona mikutano yenu inahudhuriwa na marais inamaanisha kuna kitu hapa ndani, si bure, si ndio? Mheshimiwa pia William Ruto alipofanya kampeni yake aliketi na nyinyi chini, akawaomba baraka yenu na support yenu na mkamshikilia. Mimi nakumbuka pia mkutano ya mwisho tukiwa hapa Nakuru High, rais akikuja ilikuwa ni hii community, si namna hiyo? Kwa hivyo kama mmetembea na marais wa nchi hii na marais wamekuwa wakihudhuria vikao zenyu na rais awaambie twendeni njia namna hii, na nyinyi kwa roho yenu kupitia maombi yenu mmeona kweli njia ni hii, mtapiga kona mwende kwingine eh? Na nyinyi hata nilikuwa nauliza chama na hapa, hii kanisa ya Mokorino ni ya Wakikuyu peke yake ama kuna kabila ingine? Akaniambia ukienda Western kuna Mokorino wa Western anaongea Kibaluya, ukienda Nyanza kuna kanisa ya Mokorino anaongea Kijaluo. Nikaambia ni mambo mzuri sana. Kwa hivyo mtu asikuje na lugha ya ukabila kwa kanisa kusema kwanza tufanye siasa ya ukabila kwa sababu sisi ni jamii fulani. Sisi tunaangalia nchi yetu number one na tunaweka taifa yetu mbele. Kwa hivyo siku ya leo ilikuwa Mheshimiwa Kamau akuwe na sisi, lakini bahati mbaya, muombe Mungu sana, mweke kwa maombi, hali yake ya afya si mzuri. Ndio maana naye akasema kwa sababu hii mambo tulikuwa tumepanga haina haja ya cancel. Ati aseme kwa sababu ziko msikutane. Akasema mkunywe chai, nafikiri kila mtu amekunywa chai. Si namna hiyo? Muendelee vizuri.
Na mimi nikasema acha nipitie Bishop aliponipigia, nikamwambia hatuwezi wacha muongeleshane. Wacha tukuje tumwakilishe, tuwaelezee ajenda yake na tuwasikize. Na tumesikia zile mambo mmesema kina mama na pia wazee pale nyuma, hiyo tumeandika pale hivyo. Na mimi nahakikishia Mungu akimpatia nguvu na afya, mkutano wake ya kwanza akirudi tutaitana tena jamii. Si namna hiyo tuweze kumuelezea kwamba pale Kiondo tunahitaji public toilet. Pale Barnabas barabara sasa inaundwa, na tulisema ikifika pale kazi yote ya mkono wakimalizana na mashini ni watu ya Barnabas. Sawa sawa. Na hiyo ilikuwa ni ajenda yake namba 1. Na atahakikisha kwamba vile kazi imefika, barabara imefika pale, vijana wa hapo, akina mama wa hapo, hata nyinyi muingie pale mpate posho yenu. Kile tunawaomba kwa heshima na unyenyekevu, huyu Kamau ni mtoto wenyu. Hii kanisa imemlea, huyu anajua. Ule mzee kule chini Mokorino ambaye kidogo ana shida ya macho amelea Kamau. Ule mzee akiuza makaa, Kamau kwa kijana mdogo akimpatia chenga, enda uza chenga upate yako, uende ukule nyumbani. Kwa hivyo si mgeni hapa. Sawa sawa. Na mnakumbuka tukiwa Kamukunji akifanya homecoming yake, huyo mzee alizungumza pale kuelezea historia ya huyu Kamau. Si mtu mgeni, si mtu ajulikane ametoka wapi, ni kijana wa hapa nyumbani. Na vile mmezungumza na heshima, mkasema vile Mheshimiwa Gikaria ameishi kuwashikilia na mmeishi kumfuata mahali amekuwa akiwapeleka kisiasa, na sisi wote ni watoto wake. Ametupeleka vizuri na tunafuata njia yake. Haiwezi kuwa saa hii vile anaomba kiti yake ya seneta, hii ya mbunge awapoteze. Haiwezekani. Si namna hiyo. Wakati alinishika mimi mkono akasema tuende njia hii, na mimi nikafuata. Kamau alipokuja akasema Kamau ni mkubwa wako, wacha tushike Kamau. Pia mimi nikasema mzee hajawahi kutupoteza. Ningekuwa na mambo mengi si ningesema wacha ikae, nianze vita huko nje. Lakini kwa heshima Mheshimiwa Gikaria nikasema kama umeelekeza ni hapa, sisi hatuwezi bishana. Vile tu mmesema Ibrahim, si ndio? Alipopatiwa amri na Mungu achinje mtoto yake, si alifuata amri? Akamwambia Mungu, sasa ni mtoto wangu, sasa nitachinja aje damu yangu? Lakini alitii amri. Mungu alikuwa anapima imani yake, na hapo ndo alipita mtihani, akaona kwamba na hata sisi tumetii amri, na vile pia nyinyi mnasema mnatii amri, tunawaomba mtusaidie. Mkirudi kule kwa makanisa zenyu, kwa biashara zenyu, hii mambo yote tumesikia, muombe Kamau kura. Hii kiti ya mbunge muweze kuishikilia vile imekuwa na Mheshimiwa Gikaria. Itakuwa ni aibu sana Mheshimiwa Gikaria aenda kusimama kiti ya senator, na si pia mnampatia senate, si ndio? Aenda kuwa seneta wetu wa Nakuru County. Itakuwa ni aibu sana akigeuka nyuma aangalie kiti yake ama nyumba yake akute tulichanganya. Itakuwa ni kilio. Na hiyo kwa sababu mimi naamini tukiwa na nyinyi vizuri, mtushikilie kwa maombi na kwa kuombea kura huko mashinani. Mimi najua kwamba hii kiti ya Nakuru East, mbunge wetu mtarajiwa, Mungu akipenda, mwaka ujao itakuwa ni Mheshimiwa Geoffrey Kamau. Namna hiyo. Na atakuja, ataingia mashinani kwa kila mtu. Hiyo Barnabas atakuja, mama, utamkalisha chini na watu yako, mzungumze na yeye, aombe kura yake, aombe kura yetu, mumshikilie. Hapo Kiondo pia mama, tunajua kwa kura mingi sana hapo. Hapa na kwa polling station. Na ndio njia yetu pia mimi nikienda nyumbani. Kwa hiyo pia hapo atafika. Town nimesikia, hiyo mambo mimi hiyo mambo nitamaliza. Sawa sawa, hiyo makelele nimesikia. Hiyo tamaliza, na sisi tunakujaga jioni ghafla. Tukikuta kanjo anasumbua watu, tunawekelea mkono ya baraka. Waache kusumbua watu. Kazi inafanyika. Si namna hiyo. Kwa sababu tunaamini kila mtu amekuja town kutafuta. Na si vizuri imefika jioni mtu hajauza mchana, masaa ya kwenda nyumbani, hata kwake jiko ikawake. Watoto wake apate kula. Si namna hiyo. Kwa hivyo mimi nawaomba sana. Ile kazi tumefanya pale sokoni, kwa matatu, kwa industry, tumekuwa tukifanya tukishauriana na Kamau. Hata kama wakati huo alikuwa Nairobi, kwa sababu ndugu yangu, ni rafiki yangu muda mrefu. Tumetoka naye mtaa moja. Nikiambia leo nimepata kakazi hapa soko, si tumewafunikia hapo nje mzee. Mahali wa kilio akisema wao wakifanya biashara, mvua ikinyesha, ndani wanauza au nje wanaumia. Tumefunika sasa soko juu. Kazi imefanyika. Hata tukienda nyumbani mtasema tukiona hii roof tunakumbuka lali, si ndio? Na hatukufanya Huyu amenisaidia sana Kamau. Kusukuma kwa serikali kunakuwa na kung'ang'ania resources. So nikiona yangu naenda kulemewa, naambia Kamau, njoo karibu na mkubwa nisukumie yangu. Na yeye ananisukumia, ndio kazi imefanyika biashara ward. Kwa hiyo sisi tunajivunia ile kazi tumefanya, ni kwa uwezo wenyu na kwa uwezo wa Mungu ametusaidia, na tunatoka kwa hiyo kiti tukiwa na imani na tukijivunia kwamba leo tumefanya 1, 2, 3, 4, 5. Wale ambao wanang'ang'ana kuja kurithi kiti yangu ya MCA, mimi nawatakia kila laheri na wajue tumeweka level iko wapi juu. Wasikuja kufanya nini? Kuteremsha. Sisi kwa tuna balance. Tulisema basari zikikuja hakuna biashara ward ya chini na biashara ward ya juu. Biashara ward ni moja, kabila zote, dini zote. Tuna balance kila mtu apate. Na tunashukuru Mungu. Ya mwisho mzee, nimesikia na mimi nitafanya hiyo kazi. Nitaongea na First Gentleman na nitaongea na kiongozi Mau, kwa sababu kiongozi Mau ndio msaidizi wa Mheshimiwa Sam Mburu. First Gentleman hapa kwa karibu. Kwa hivyo ujumbe umefika na tuta make sure kupitia kiongozi wetu Geoffrey Kamau, kikao imepangwa ya jamii ya kanisa ya Mokorino na Mheshimiwa Governor, kwa sababu si hata governor anataka tu term yake, na lazima pia tumuombee kura yake, muweze kumshikilia, muweze kumsupport. Si namna hiyo? Yeye ni mama, akuje pia kae na nyinyi, amejua atawaita, awazungumzie, mumshikilie, tumalize gurudumu. Ndio pia Nakuru tuvunje hii culture ya sijui mwaka 5 unaenda nyumbani, mwaka 5 unaenda nyumbani. Mwaka 5 huwezi fanya maendeleo meaningful, especially ukiwa governor. Kwa sababu governor ako na territory kubwa sana. Kabla aanzie huko Mai Mahiu, akuja amalizie huko Kuresoi huko mwisho, kazi ni mingi sana. Ndio unakuta yeye kazi mingi tumekuwa tukifanya kwa hii miaka upande wake ilikuwa kumaliza zile ambazo tulipata zimeanzishwa. Kwa sababu angesema wacha ikae nianze yangu, na ni pesa yenu ya pesa ya umma. Amaliza hizi tuendelee hizo zingine. Kwa hivyo tuwape mumshikilie Mheshimiwa Susan Kihika, gavana wetu, vile mlishikilia rais na ameshikilia rais, huyu pia ni mtoto wake hapa kwa kaunti, si ndio? Mumshikilie pia gavana, na hata waita pia mtamuelezea vile mnataka mpangane na yeye, atembee na nyinyi, mumuombee kura kule. Mheshimiwa Gikaria nimezungumza naye asubuhi, nilikuwa nataka kumvuruta akuje, but amekimbia hapa chini, kuna affordable housing inalaunchiwa pale Kivumbini, wanaanza kubomoa leo, so community kwa imevamia hapo, kuangalia wanataka mawe, wanataka mabati. Sasa ameenda kusort hiyo mambo, zile nyumba zilikuwa za AP, so kusikuwe na mambo ya vita between polisi na wananchi. So akaniambia tu hii ya leo ni ya Kamau, yeye pia anapanga yake ya senator. Kwa hivyo Bishop, make sure tuzungumze na yuko around, tuzungumze na Gikaria pia apange kikao, akutane na nyinyi jamii yenu pia mweze kumshikilia. Sababu sasa yeye level yake anapiga campaign kama governor. So ikipangwa kikao kubwa ya county atakuwa hapa ombe ya senator, governor ombe yake na pia muombe rais. Lakini yetu leo ni kwa Mheshimiwa Kamau. Mumshikilie, muombe Mungu, muombe kura kwa hawkers. Tushikilie jamii yetu ya hawkers. Si namna hiyo, tukue kitu kimoja ama namna gani? Nikimalizia, mmeniuliza maswali mingi. Ulituita hapa ukaomba MP, sasa tumesikia umeachia Kamau, na wewe je, unaenda wapi? Si labda hiyo. Mnataka kujua mahali naenda? Kile mimi nitawaambia, mimi nashukuru Mungu kwa kitu kimoja. Mimi huwa sina tamaa. Sina tamaa kwa sababu najua kila kitu Mungu amepanga. Kwa Uislamu si huwa tunasema wakati tunazaliwa Mungu anakuwa amekuandikia mambo yako mpaka ile siku utakufa. Ile kitu utakula hiyo miaka amekuandikia hii dunia, kama ni miaka 80, kama ni miaka 50, anajua huyu kijana ataamuka, atakuwa, atasoma hapa, ataenda hivi, atagonjeka kidogo hii miaka 2, atapona, atafanya kazi ofisi hii, atafanya biashara pale, atakufa siku fulani. Kwa hivyo sisi Waislamu huwa tuna wasiwasi. Ndio maana Muislamu anakuambiaga leo niko hai, kesho mimi nitakufa. Na huo ni kama ni big deal. So sisi tunakuwa ready for anything. Kwa hivyo hii safari yangu ya siasa haijakatika, chairman, na usikuwe na wasiwasi. Kwa sasa tunasaidia Kamau akuwe mbunge, lakini mambo ya MCA biashara ward, mimi nafikiri kuna vijana wengi sana ambao wamejitokeza wanapigania hii kiti, na mimi nimewapatia nafasi wang'ang'ane pia mpate MCA mwingine. Sawa sawa. Nilikuwa nataka tu term yangu, lakini vile nilikuwa nimeanza MP na tukaachia Kamau, siwezi rudi chini. Kiheshima, wacha tung'ang'ane huko juu.
Hasa pia mimi niombee Mungu. Niweke kama wakwe mbunge, muombe Mungu pia nivute vute kidogo hata mimi niwekwe mahali. Nikiona mambo ya Mukorino ndio kupotea ajenda mkono, naambia we, hii ajenda isipotee. Tuchunge watu ye. Si mtatuombea jameni. Si mtatushikilia. Mungu awabariki, tuko pamoja. Asanteni sana. Najua tuko na grupu ingine. Tunataka pia tuongee nao tumalizane. Vile mmesema program ya kanisa tutaanza kupanga. Tunataka sasa anze kuja kutembea kwa makanisa zenyu. Mumpatie karingaringa, apige hapo hiyo kitu, si namna hiyo. Ndio ajionee hali ya kanisa. Alikuta kanisa for example, mabati yake imetoboka, anajionea na macho, si ya kuambiwa. Ajolo nimeomba hapa, nikitoka nimeacha mabati mbili. Nimeenda kanisa ingine huko nimekuta labda hawana stima. Ni tabu tu generator kila saa. Nimetoka hapo tumeacha stima. Sasa namna hiyo, Mungu awabariki sana.